Yes, majirani ni aje? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana na mimi jirani yako Nick Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwenye Instagram account yangu. Umetisha sana, na big shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Umetisha zaidi. Mtu ambaye anafanya anaonekana muda huu hapa si mwingine ni Danson TK. Mfollow kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. Sasa leo majirani, tumepata nafasi ya kukutana na Brother Meni. Mimi napenda kumpa jina hilo hapo kama alikuwa hataki au atalitaka, nadhani leo ataniambia, au sio? Sio mwingine ni Belle 9, Belle 9, Mnyamwezi kabisa. Bana, mambo vipi mzee wangu?
Poa sana bro.
Mzuka mwingi.
Yeah, Yesu yupo, tunashukuru.
Yesu yupo, tunashukuru.
Yeah man.
Belle 9 mtu kwenda kanisani?
Sio mara nyingi na sio mara zote, lakini ikitokea napata nafasi I'm just going. Lazima niende.
By the way, nikupe pole kwa ile ajali ambayo mliipata, na nadhani watu hawakupata nafasi ya kuongea na wewe. Natamani kujua ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka ajali ikatokea, labda nadhani Watanzania hawafahamu kabisa.
Ile ilikuwa tunatoka kwenye campaign za brother yangu, mimi kakangu anagombea ubunge Iringa huko. Kwa hiyo wakati tunarudi sasa kulikuwa kuna karibia kukucha. Sasa dereva alikuwa anajaribu kudrive, lakini mbele ilikuwa lori inakuja ambayo imesha overtake. Kwa hiyo maana barabara ambayo si tupo tayari lori inakuja. Kwa hiyo katika kukwepa ndo tukajikuta tuko tumepata hiyo accident.
Poleni sana mzee wangu.
Asante mzee, nashukuru.
Ajali ile iliyotokea ndio imezalisha ngoma ya Asante.
Yeah, of course, kwa sababu ilitokea na kwa eneo lile pale halina tendency ya watu kupona. Yaani stories zilikuja kwamba eneo lile watu wakipata ajali huwa wanadai kabisa. Yes, kwa hiyo nikaona sio mbaya kumshukuru kwa siri, lakini pia kwenda studio kufanya kitu watu pia waone kwamba sijanyamaza tu. Nimesema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa maisha, kwa zawadi, kwa mema yote, lakini pia kututoa salama kwenye ile ajali. Yeah.
Naambiwa Belle 9 ni mtu ambaye anajali sana muonekano wake, yani kwenye mavazi, kwenye hairstyle. Hivi wanatumia pesa nyingi sana kwenye muonekano?
Hapana, kawaida tu. Kawaida tu.
Ni kawaida kama shilingi ngapi labda kwenye hairstyle kubadilisha na nini?
Kufanya hairstyle bei zinafahamika, yani sio bei za ajabu kihivyo, ila ni bei ambazo ziko affordable. Kama mtu ambaye unapenda fashion, ni bei ambazo ziko affordable tu. Yeah.
Belle 9 huwa anachelewa sana kutoka kwa sababu ya mavazi, kwenye kuchagua nguo na nini akiwa ghetto.
Hapana, mi dakika moja tu nimeshajiandaa, sichukui muda mrefu. Kwa sababu most nikiwa nataka kutoka inategemeana na siku hiyo nataka kuonekana vipi. Kwa hiyo huwa nakuwa tayari nimeshajipanga, yani nakuta labda kama ni kesho, najua kabisa leo ninaporudi basi ningependa kuvaa hivi na hivi, kwa sababu huwa najidesign mwenyewe, basi huwa nachagua tu kabisa rangi ya leo nataka nivae rangi hii. Ya hivyo kulingana na siku yenyewe jinsi ambavyo naipokea. Yeah.
Okay, naamini Belle 9 ni mmoja wa wasanii wakali sana kutoka Morogoro. Ilishafika time Belle 9 akasema nianzishe record label yangu ambayo itawasaidia vijana kutoka Morogoro ambao wanaimba, wanachana labda.
Mimi sijafikiria kwa sasa hivi, lakini ninachofanya mimi ni kusapoti tokea siku ya kwanza. Yaani support ni kitu ambacho nadhani sihitaji contract na mtu, ni kitu ambacho nakifanya just for passion, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa supported, watu walinisupport nikafika hapa. Kwa hiyo kusupport mimi sihitaji contract na mtu, sihitaji kuwa na record label. Hata kama nitakuwa nayo basi kutakuwa na utaratibu tu wa jinsi ambavyo unaweza kuwasaidia watu. Yeah.
Kuna mdau mmoja wa muziki nilimsikia akisema kuwa Belle 9 ni msanii hatari sana pale anapokuja kwenye masuala ya vocal, uandishi na vitu kama hivyo, na alisema kuwa anatamani Belle 9 angefika sehemu fulani kubwa zaidi ya pale ambapo yupo. So langu linakuja sehemu ambayo nafasi yupo Belle 9 ndio ambayo anaistahili au ndio ambayo anatakiwa awepo.
Kama kuna sehemu ambayo watu wanahisi mimi nastahili kuwepo, wanatakiwa kupush tu, kusupport. Yani kama unahisi kuna kitu cha kuongeza, tuna share, lakini pia una support. Yeah, mimi nadhani hicho ndo cha kufanya. Tukianza kudiscuss, nadhani hata Michael Jackson jina lake watu walikuwa wanatamani wamuone sehemu zaidi ya pale ambapo yupo. Kwa hiyo most fame kufit katika position sio kitu rahisi sana, lakini tunajaribu kufanya kila ambacho tunaweza kuweza kufika mbali. Tunamwomba Mungu pia tusaidie tuweze kwenda mbali. Yeah.
Belle 9 King of R&B, tunaistahili hii title kwa sasa hivi?
Whatever, kwa sababu watu kama wanasema hivyo huwezi kuwabishia. Mimi sijawahi kujiita hivyo, lakini Watu kama wananiita hivyo basi mimi nakubali. Ni sawa. Yeah.
Muziki uko na competition kubwa sana kwa sasa hivi hapa Tanzania. Nakumbuka kuna interview moja Chidi Benz alifanya akasema kuwa muziki kwa sasa umeshikiliwa naweza nikasema na wasanii watatu, na wakataja, akamtaja Diamond Platnumz, akamtaja ALIKIBA na Harmonize.
Yeah.
Nataka nisikie comment yako kulingana na hii kauli ya Chidi Benz, na unaamini kuwa kwa sasa muziki wa Bongo Flava umeshikiliwa na watu watatu ambao nimewataja?
Ukiona kama wameshikilia utakuwa kweli wameshikilia, lakini mimi sioni kama wameshikilia. Nadhani ni jinsi ambavyo tunaweza tu kucompete na time na kufanya vitu ambavyo labda media houses zinaweza kugeukia upande wako, kwa sababu mi naona nafasi ipo, na kama tuko tuna wewe unaweza kunifuata kama hivi. Sidhani kama ulipata ruhusa kutoka kwa mtu yoyote, uliona kwamba okay, nahitaji kufanya interview na mimi. Kwa hiyo mi kila siku naamini kwamba ni mpya, napenda kuamka na mawazo mapya, niko positive. Ninachoamini ni kwamba nafasi ukihitaji unaipata. Yeah.
Umezungumzia swala la media kufungua nafasi kwa watu wengine.
Sorry, na kupinga alichokiongea brother siwezi kukipinga kwa sababu ni mtazamo wake. Yeah, yeye ameona hivyo. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu yeye ni brother anaona. Yeah, lakini kwangu mimi naichukulia kama ni competition tu, ni biashara ambavyo inakwenda imefikia hapo, na ili kubadilisha hiyo ni lazima ufanye kitu, lazima ufanye kazi sana, lazima uzingatie kila aina ya challenge mpya ambazo zinakuja kwenye biashara yetu. Yeah.
Si kweli kwamba kuna media zinabania baadhi ya wasanii au zinawafanya hawa wasanii wengine kuwa wakubwa zaidi ya wengine?
Wewe unadhani media sisi tulianza kuzijua media au media ilianza kutujua sisi? Kwa wewe unavyoona. Media zilianza kutufahamu sisi, si ndio? Tupige kazi, media zitatuona tu. Swala la kubaniwa hiyo mimi sijawahi kuwaza hivyo. Ila mimi ninachojua natakiwa niendelee kukomaa ili media ione kwamba huyu mtu ana deserve kitu fulani. Yeah.
Belle 9 ni mmoja wa wasanii wachache kibongobongo ambao huwa wanajibu comment za mashabiki. Nadhani nikitembea kwenye Instagram account yako naona jinsi ambavyo huwa unajibu comment za raia mashabiki. Sasa kuna comment ambayo ya mshikaji alicomment pale akasema, kaka tokea utoe Nilipeni Sepe nikajuaga umeacha muziki kabisa. Kuna nini kaka? Wewe kwenda kumjibu nimeacha kaka. Comment kama hilo lilichukuliaje na why ulimjibu nimeacha kaka?
Unajua nje ya kufanya sanaa pia mimi ni binadamu kama wengine. Kwa hiyo mara nyingine unaweza kumjibu mtu kwa masiara, mara nyingine unaweza kumjibu mtu whatever kulingana na mood ambayo uko nayo muda huo. Kwa hiyo comment kama hiyo nadhani nilijibu tu kwa masiara. Yeah, it's just a joke tu, yani sikuwa namaanisha chochote.
Kwa kile alichokisema kuwa Belle 9 alijua ameacha muziki tokea ulivyotoa nyimbo ya Nilipeni Sepe. Hiyo ilikuwa ina maana kuwa labda muziki wako kuna watu haufiki kabisa kwa watu fulani.
Siamini kwa sababu mimi niko kwenye digital platforms zote, nachezwa na radio stations zote, TV stations zote. Kwa hiyo labda huyo mtu ungemtafuta anaweza kuwa na majibu. Yeah.
Hivi ilishafika step Belle 9 wakati yupo Morogoro akafikiria kwenda kwa mganga tu labda muziki wake ufike mjini raia usome.
Sijawahi kuwaza hicho kitu kwa sababu sio moja kati ya njia ambazo ziliwahi kunisaidia au nilishawahi kuona mtu wangu wa karibu yoyote zinamletea manufaa. Kwa hiyo mimi pia natoka kwenye familia ambayo mambo yao hamna, kwa hiyo siwezi, sio rahisi sana kufanya hivyo.
Kwa mambo yao hawaamini kabisa kwa kuna kwamba ukienda sehemu fulani ukafanya mambo fulani kuanga kuroga na nini ili muziki uwe juu, vitu hivyo havipo kabisa.
Kabisa hamna.
Belle 9 bwana, unamficha sana shemeji yetu, unatupostia tu mtoto hatumjui shemeji. Why unaficha sana mahusiano yako?
Wewe ukiwa mtu wa karibu na familia utamfahamu. Hata jana nilikuwa naye hapa studio, kwa hiyo labda ni kwa vile tu imetokea hapa hujamkuta, lakini yupo. Yeah.
Sasa hivi una watoto wangapi mzee?
Watatu.
Watoto watatu.
Yeah.
Ila raia ambaye tunamjua ni boss kama sikosei.
Kwa sababu labda anafanya vitu fulani ambavyo vina relate na biashara yangu. Ana rap, anaimba, anachora, yani ana vitu fulani hivi ambavyo mtu fulani hivi kama comedian, yani ana materials ambayo naweza nikamexpose kwa sababu anaonyesha dalili za kuwa na vitu ambavyo mimi pia navipenda au navifanya. Yeah.
Ni vitu gani Watanzania hatuvifahamu kabisa kuhusiana na Belle 9?
Si ambavyo mvifahamu kabisa. Lazima nianze kufikiria.
Naomba uvue miwani huku nafikiria sasa tuone jinsi ambavyo.
Siwezi. Kwa mfano hicho kitu kuvua miwani sio rahisi.
Okay.
Sio rahisi sana kuvua miwani.
Okay, ila kofia unaweza kuvua.
Kofia navua.
Okay, vua basi tuone hairstyle kwa sababu mwanangu huwa unateleza sana kwenye masuala ya nywele. Leo tutakuwa na hivi, kesho tutakuwa na vingine.
Yeah man, yeah man. It's like
Hicho ni kitu ambacho kwenye kuvua miwani ni kitu ambacho raia wakijua kuwa wewe huwezi kabisa yani kutembea bila kuvaa miwani.
naweza, wewe umenikuta hapa nimevua, lakini tulivyoanza kuongea nimevaa. Kwa hiyo naweza kufanya hivyo, lakini most napenda kuwa hivi. Napenda hii look kwa sababu pia ni rahisi sana watu kuninotice ukizingatia nilivyokuwa zamani na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo one of the kitu ambacho unaweza kuninotice ni shades.
Belle 9 umekuwa ni mtu fulani hivi kwanza tukiachana na masuala ya nani kwenye collabo.
Yeah.
Nakumbuka last time ulifanya collabo ilikuwa ni Limix kama sikosei, sikumbuki ni muda gani.
Baga movie selfie ile.
Yes, Baga Move Safe, lakini tangu hapo kawa umeachana nazo hizo mambo.
Yeah.
What's up? Kuna kitu ambacho Belle 9 kujitenga labda kwa muda na hizi Limix au ni vipi?
Hapana. Collabo mimi sio muhimu sana kwangu. Yeah, collabo sio muhimu sana kwangu kwa sababu nahitaji kuwa na idadi ya nyimbo nyingi sana za kwangu. Collabo ziada tu, ikitokea nimefeel vibe ya mtu naweza kufanya, lakini sio important sana.
Belle 9 sio important. Unaona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii ambao wanajaribu kutoka Nigeria kufanya collab na wasanii wa Nigeria wakiamini kuwa watawateka mashabiki wa kule labda kwa njia ya collab. Kwako ikoje?
Hiyo ni tekniki yao, lakini mimi sio tekniki yangu ya kuweza kuingia sehemu yoyote ile. Mimi muziki wangu natamani ufike sehemu yoyote ile kuniintroduce mimi kama mimi. Yeah.
Okay, so kesi mwanangu. Belle 9 ni kushukuru, nadhani umesikia kile ambacho nipiga story na Belle 9. Kitu ambacho naendelea kukukumbusha ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV na unifollow mimi pia kwenye Instagram account yangu andika Nicky Tozi ili utishe zaidi. The man behind camera ni Danson TK. Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.